Nyumbani, basi tutawataarifu tena kwamba sasa yuko nyumbani, na yoyote ambaye anaweza kujisikia kutaka kuja kumtembelea kumpa pole, basi tutawaambia ili kusudi afike nyumbani kuweza kumwona na kumpa pole.
Kiufupi yuko sehemu salama, ila muda inategemea, mambo ya Mungu ni mengi. Tunaweza tukasema mwezi, ikakaa wiki moja akawa ameshapona akaja hapa. Kwa hiyo muda ambao atachukua pale, kama ataendelea kuwa pale au atahamishwa tena sehemu nyingine, lakini kwa sasa yuko sehemu ambayo ni salama zaidi, na atakapokuwa tayari ama sisi tutakapokuwa tayari, basi mtasikia kitu kingine kinachofuata.
Sawa, swali lingine?
Mmemshukuru Rais kwenye upande wa alipomtuma waziri na akasema kwamba serikali yake itashughulikia gharama zake za kimatibabu. Kwa maana hiyo Watanzania wafahamu ya kwamba kwenye huduma zozote zile za pale hospitalini hakuna deni wala hakuna jambo lolote, na hata hakuna msaada mwingine labda hata wa kifedha ambao utahitajika, kwa sababu tayari kashatoka hospitali, tunajua itakuwa nyumbani, labda ni matunda na mengine.
Kiukweli kwenye suala zima la uuguzi, yani kiafya, 100% serikali ili take over. Vitu ambavyo tulikuwa tuna deal navyo ni sisi wenyewe, make sure tunafika hospitali, make sure tunaleta chakula na vitu vingine vidogo vidogo, kuna supplements manini, kuna vitu vingi sana ambavyo it's not only dawa na kila kitu, lakini kwenye sehemu nzima ya dawa, si kulala, si kufanyaje, vitu vyote ambavyo unahisi kwamba hospitali vinaweza kuhitajika vilikuwa covered na serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kumshukuru hasa Rais Mama Samia kwa kufanya hivyo, kwa kutufanyia utu huo, kwa sababu si jambo rahisi, sio jambo rahisi kwa kiongozi wa nchi kama rais kuweza kusema kwamba naomba niseme namtibu sasa serikali kupitia mimi rais na tutamtibu msanii. Sio kitu rahisi. Nadhani hata nyinyi wenyewe ni mashahidi kuona hili jambo kutokea katika nchi yetu ni mara chache. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake yote kwa ujumla kwa kuweza kumgharamia gharama zote za matibabu ya Professor Jay mpaka jana alipotimiza siku ya 127 kutoka hospitali. Gharama zote zilikuwa zimelipwa na serikali.
Sawa, swali lingine?
Poleni sana kwa kuuguza. Hamuoni sasa kama ni wakati mwafaka wa kuwaeleza Watanzania labda kitu gani hasa kwa kinamsumbua Profesa Jay na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua, kwa sababu nadhani ndio swali kubwa ambalo watu wengi wanalo baada ya kutoka asubuhi.
Swali lako lina ukakasi, lakini unajua ugonjwa ni privacy ya mtu. Sisi tunaweza tukatamani kuzungumza, lakini mwenyewe labda hakutaka, au sisi tukakataa, lakini yeye akaamua kuja kuzungumza. Nadhani tuliache kwanza privacy.
Yes.
Kama ikitokea mtajua. Muhimu ni kwamba alikuwa anaumwa na sasa anaendelea vizuri.
Yeah, unajua kitu ambacho Watanzania bado hatujakizoea sana, pale ambapo mtu anakuwa anaugua maradhi, tumekuwa tukipenda kujua maradhi yale anaugua ni kitu gani, lakini labda ni kitu ambacho kwa sasa hivi watu wanatakiwa utamaduni huo ubadilike kidogo. Unajua, mtu anapokuwa anaugua ugonjwa wake ni siri yake yeye na daktari anayemhudumia. Kwa hivyo sio professional sana, yani sio kwenye ethics za kitabibu. Tutakuwa tunavunja ethics za kitabibu kusema kwamba, na tutakuwa tunaingilia privacy yake mgonjwa au privacy ya Professor Jay kuanza kuzungumzia maradhi yaliyokuwa yanamsumbua ni yapi, lakini kama mtaweza kutuvumilia kwa sababu hiyo ni privacy yake, na sisi tunaheshimu privacy yake kama familia, na tunaomba na nyinyi pia mheshimu privacy yake. Lakini pale ambapo atakuwa yeye mwenyewe sasa anaweza kuongea na vyombo vya habari na mkamhoji hilo swala, akijisikia kuambia nini hasa kilichokuwa kinamsumbua, basi atawaambia yeye kwa consent yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi naona tuweze kuheshimu tu, hiyo ni privacy yake, hatuwezi kuzungumzia magonjwa ya mtu, maradhi yake kwa umma wa watu, inakuwa tunakiuka utu na ethics za kitabibu.
Sawa, nadhani tuulize swali la mwisho sababu ya muda.
Kwa sababu umetoka kuambia Watanzania kwamba Profesa yuko salama na tunashukuru Mungu kutoka na kuleta kuzungumza. Labda tunataka tujue sasa hivi anaongea au bado ni mgonjwa wa kulala hivyo.
Yake iko 100%. Yani hamna kitu ambacho amesahau ama hafahamu, na hata wewe ukitokea na uhakika anaweza kukumbuka kama mshai kukutana. So iko very very fine kwenye sekta hiyo, lakini kwa sababu amelala muda mrefu, viungo vya binadamu, hata wewe ukilala siku 2 utaamka unaumwa kwenye sehemu za mwili wako.
Yes.
Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo tunapambana kuhakikisha amekuwa stable na lishe, unajua tena kwa sababu akiwa akitumia dawa sana, lakini otherwise yeye kama yeye kiafya yuko vizuri.
Yeah.
Yes.
Yaani kwa tuendelee tukuombee.
Yes.
Kuna vitu gani viwili vitatu labda ambavyo kila siku anakuambia Grace ambavyo anavimisi hospitali?
Ana miss kila kitu. Ana miss kila kitu, lakini ukimtajia watu wake ambao akitaka kuwasikia kwenye masikio yake anafurahi, yani anasema da, fulani pamoja sana, msalimie sana. Ana feel kila mtu anamkumbuka, na uhakika siku akija akakaa na nyinyi hamtaamini kwamba huyu ndio Professor Jay ambaye ameumwa kwa siku 127. He is very fine.
Yeah.
Muhimu tu tuendelee kuomba vitu vidogo vidogo viendelee kukaa sawa, ili mje mumuone mtu wenu. Next time tukija hapa tuwe timu nzima ya Professor Jay pamoja na yeye mwenyewe.
Yeah. Na aendelee kuwapatia burudani ya mziki bana, kwa sababu najua kiu ya Watanzania ni kuendelea kumsikia Professor Jay akiwapa burudani ya mziki. Kwa hiyo tuendelee kumwombea kama alivyosema shemeji yangu, aweze kurecover kwa haraka, ili aweze kuendelea kuwapatia burudani.
Sawa. Nadhani maswali yameisha, sio? Kwa hiyo sasa nadhani tukushukuru kwa kujumuika na sisi, lakini kama ambavyo tumesema, sehemu kubwa ya mkutano huu ni kuwashukuru Watanzania, kumshukuru Mheshimiwa Rais na viongozi wa dini mbalimbali ambao walishiriki kwenye kumwombea Professor Jay mpaka sasa hivi Mungu ametenda miujiza na ameruhusiwa kutoka hospitali, yuko sehemu ambayo ina uangalizi maalum. Kwa hiyo tunashukuru sana Watanzania.
Shukrani.
Asanteni sana, mbarikiwe sana.